Magrupu miongoni mwa magrupu ambayo yapo Brazil, Morocco, Haiti, Scotland. Hawa ni grupu, I mean, tuanze grupu A ambao ni Mexico, South Africa, South Korea pamoja na Czech Republic. Lakini grupu B
Hapo hapo nafikiri tuende tuna group moja kwa moja kwa sum up. Afrika Kusini ana kazi ya ziada kwenye hilo kundi. Unajua linaweza likaonekana kama la kawaida, lakini Mexico home advantage ni kitu cha kwanza. Timu yake sio ya kutisha sana, lakini ni miongoni mwa timu sumbufu kwenye michuano yoyote ya kombe la dunia. Lakini kuna mtu umemtaja hapo, Afrika Kusini yupo naye Czech Republic.
Yes.
Ni aina ya editions mpya mpya kwenye michuano ya kombe la dunia, watakuja na kitu cha tofauti. South Korea ni timu ya mpira hiyo. Hiyo ni timu kweli, yaani hao sio waomba Mungu, wanaenda kwenye michuano kwa sababu wanastahili.
Wapambanaji wa dakika zote 90.
Dakika 90 wanakimbia hao jamaa wakiongozwa na Heung-min Son. Lakini hao ndio timu ambayo Heung-min Son anaweza kaanza benchi alafu mtu asikuwe ni kitu chochote. Wana wachezaji wengi ambao wana vipaji vikubwa na wanajituma na wanacheza Bundesliga asilimia kubwa.
Na watu hawawajui. Sawa, tutaje magrupu ambayo yana timu za Afrika ndo tutayagusia, haya ambayo hayana tutayapita tu.
Yes.
Mfano grupu B lina Canada, Bosnia, Qatar na Switzerland tunalipita.
Yes.
Lakini grupu C lina Brazil, Morocco, Haiti, Scotland. Hapa tuna Morocco.
Morocco anaweza kacompete.
Anaweza kupenya hapa.
Scotland na Brazil ndio kikwazo kikubwa. Scotland wana timu nzuri, lakini naamini Morocco anaweza ka challenge. Unajua Morocco kitu pekee kitakachombeba hapa ni confidence kubwa aliyokuwa nayo ambayo inatokana na michuano iliyopita. Mwalimu anaweza kawaambia, guys, sehemu kubwa hapa mliwafunga Portugal, mliwaondoa kwenye mashindano Spain, mlienda kucheza na Ufaransa mkawasumbua wakatufunga 2-0, lakini kwa huge performance tukiwa na kundi kubwa la wachezaji wenye injury. Why not Scotland? Nafikiri hili ni kundi ambalo Morocco nayo nafasi ya kuwania nafasi ya pili.
Ndo kuna McTominay hapa na wenzie.
McTominay, Robertson ni baadhi ya wachezaji wa Scotland.
Sawa, ili grupu D lina USA, Paraguay, Australia na Osman Bey pasi na shaka Turkey.
Turuki.
Sawa, kwenye kundi jingine ambalo lina timu ya Afrika ni grupu E, Ujerumani, Curacao, Ivory Coast na Ecuador.
Ecuador ni msumbufu, lakini Ivory Coast anaweza kwa bato pia. Ujerumani hiyo ni kisanga. Hawa akina hawa wenye watu 140,000 ambao wameingia.
Tuachane nao kwanza.
Yes, hawa hawatakuwa, mchango wao utakuwa ni mdogo sana.
Wanaweza wakatu surprise, unakutana na vijua vinapiga mpira ni hatari.
Issue sio idadi ya watu, kinachomata ni uwezo bro.
Kitu pekee absolute.
Mbona sisi tuko milioni 60 na ngapi na tunasafa kwenda?
India wana watu bilioni kasoro.
Na hawaendi huko wanapata tabu.
Lakini nafikiri kinachomata hapo performance wise, Ujerumani ni toleo jingine, wata compete kwa kiwango cha juu. Mwalimu Nagelsmann anaijenga moja kati ya timu nzuri sana, lakini Cote d'Ivoire kwenye kundi lao hili wanaweza kapambana vizuri tu kwenye nafasi ya pili.
Sawa, grupu jingine lenye timu ya Afrika ni F, Tunisia, Sweden, Japan na New Zealand.
Tunisia huwa anapambana kufuzu.
Netherland kumradhi.
Tunisia huwa anapambana kufuzu. Kwake story sio aina ya matokeo atakayopata huko, na ndio maana ukizungumza timu iliyofungwa magoli mengi ya Afrika kwenye World Cup ni Tunisia. Ukizungumza timu iliyofunga magoli mengi kwenye hizi kwenye wa Afrika, Tunisia hawezi kukosa top 3. Hii amefuzu mara ya 7 kwenye michuano ya kombe la dunia na ndio huwa lengo lake. Sione maajabu yoyote. Wataenda tu kupambana, watarudi.
Sawa, Belgium, Egypt, Iran na New Zealand.
Ndugu zangu katika imani, au naogopa hadi kuwazungumzia, lakini wana kundi gumu. Iran anaimarika kila siku, lakini Misri anaweza kabato nao. New Zealand ni mzoefu kwenye michuano hii ya kombe la dunia. Misri ndio kwanza wamefuzu mara ya 4, lakini wana wachezaji kadhaa ambao wana sura ya ushindani. Ukitazama juzi walivyocheza dhidi ya Spain, kunaweza kukutia matumaini, lakini usiamini vitu vingi kwa sababu Misri mechi chache sana ambazo watapata magoli. Muda mwingi watakuwa na defend.
Kuna huyu mwenzetu Cabo Verde. Ana Spain, ana Uruguay, ana Saudi Arabia. Group H.
Awe proud kufuzu kwa sababu hakuna maajabu yatakayotokea hapo.
Kwamba anaweza kutoboa.
Ni miongoni mwa timu ambazo zimefuzu, lakini ziwe proud na kufuzu. Lakini ili kundi Hamna hamna anaweza kawa anabishana yeye na Saudi Arabia nane au wa mwisho.
Ah, wakawa wanashindana pale chini. Ufaransa, Senegal, Iraq pamoja na Norway.
Senegal na kundi gumu, ingali ana timu nzuri sana. Hawa Norway wasichukuliwe poa. Ufaransa wote tunajua ni winning material, championship material ama unaweza kusema hivyo. Sioni namna nyingi sana rahisi kwa Senegal, lakini anaweza kakompete na Norway kwenye nafasi ya pili. The same kwa Iraq. Iraq ni qualification yao ya baada ya miaka 22. Walikuwa hawajafuzu fainali za kombe la dunia. No more way ambapo watakuwa bora sana kwenye michuano hii kuliko Senegal, lakini Senegal wana kazi ya ziada ya kuifanya na ndio mwakilishi pekee wa Afrika anayeonekana kuwa active kwa performance kwa muda uliokuwepo, labda na Morocco.
Sawa, Argentina, Algeria, Australia, Jordani. Twende Jordani, Jordani.
Algeria anaweza kakompete kwenye hili kundi kwa sababu Argentina yeye peke yake ndo special case. Wengine hawa anaweza kakompete nao, na Algeria kwenye World Cup hajawa mwakilishi mzuri, lakini pia hajawa mbaya hivyo. Si aina ya timu ambayo unaweza kusema itafungwa tano, itafungwa nne, itafungwa tatu. Mara nyingi anaweza kawa anafungwa 2-0, 2-1. Hawana kizazi bora sana kilichokuwepo, lakini wana wachezaji kadhaa ambao wanaweza kawa ni decisive point kwa upande wao. Kwa hiyo nawaona wakicompete kwenye hili kundi, lakini siwaoni kwenye stages ngumu sana ama za mbele sana.
Group L ni England, Croatia.
Ah, K tulijadili jana eh? Na DR Congo.
England, Croatia, Ghana na Panama.
Ghana huwa ni mshindani, lakini this time Croatia labda kwa sababu anamalizia kizazi chake anaweza sio na yale makali tuliyoyazoea, lakini kwa England ni tofauti. England ataingia kwenye hii michuano akiwa anahitaji kufanya kila kitu, japo naye miaka anayoaminika ndo huwa ana disappoint watu. Kwa hiyo sitarajii pia miujiza mikubwa sana, lakini ni kundi ambalo lipo wazi. Tunaweza tukashuhudia kitu cha tofauti wakaweza kucompete.
Sawa, kibwagizo cha anga la mbali. Da, tumekula muda kinoma. Tatusamehe sana.
Mimi tena.
Msikilizaji.
Leo tunazungumzia mapacha wawili, Fabio na Rafael da Silva. Hawa waliwahi kukipiga Manchester United. Sasa hawa majamaa wawili bwana walizaliwa mwaka 1990, tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 1990. Hawa mapacha wawili walizaliwa huko Petropolis nchini Brazil. Na hawa mapacha wawili walikuwa wasumbufu kwa sababu walikuwa wana chemistry. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya walikuwa wanasumbua watu kwa makusudi, kwa sababu watu walikuwa hawawezi kuwatofautisha. Unaambiwa huko Brazil kwenyewe ilikuwa imefika stage ugomvi kutokea mtaani, basi unajua wawili wamehusika. Na inaripotiwa hata bibi yao alikuwa anapata tabu kuwatenganisha. Lakini sasa safari yao ya kwenda Manchester United ilianzia huko Hong Kong nchini China. Kulikuwa kuna mashindano ya timu za vijana, vijana nao walikuwepo. Hawa kutoka Brazil kuja England walitokea huko kwenye mashindano ndo walikuonekana na mascout wa Manchester United. Wakati huo walikuwa na umri wa miaka 15 tu. Sasa Ferguson akachukua simu akampa Cristiano Ronaldo ndo akawapigia hawa mapacha wawili. Inaelezwa kwamba inawezekana ulitumika mkakati wa kumtumia Cristiano Ronaldo kuwashawisha mapacha waende Man United wakati huo. Wakati huo Cristiano naye alikuwa yuko Manchester. Uzuri walikuwa wanaelewana kwa sababu wote wanazungumza Kireno. Brazil wanazungumza Kireno, Cristiano anazungumza Kireno. Kwa hiyo na wakati huo inaelezwa mapacha wanaeleza Arsenal ilikuwa inawataka pia wa mapacha wawili. Lakini wenyewe wanasema akili zao walikuwa washajiseti kwenda Manchester. Kwa Ronaldo alivyowapigia basi wakatimkia Manchester. Sasa walipofika kule vimbwanga vikaanza. Watu wanashindwa kuwatofautisha kwa sababu wanafanana sana. Alafu alikuwa wapuuzi hao jamaa, alikuwa akiitwa mmoja Rafaeli, hata kama huyu mwingine sio Rafaeli naye anaenda. Kwa hiyo mtu kuwaona hivi anashindwa kuwatofautisha. Siku moja Sir Alex Ferguson alikuwa anamfokea mmoja wapo, mmoja akamwambia kocha sio mimi. Kocha akamwambia ndo wale wale bwana. Kwa sababu yani wewe ingekufokea ndo sawa nimemfokea mwenzako. Maana alikuwa anafokea alidai kwamba sio yeye alofanya kosa. Ni mwenzake. Sasa majamaa wawili siku moja kina Wayne Rooney wakasema hawa inabidi tuwakomeshe. Kwa hiyo wakajipanga wakasema hawa leo inabidi anapoingia mmoja ndani tunamwambia wewe ndo mtu fulani. Kwa wale mapacha kumbe wakamsoma ule mchezo. Walichoamua kukifanya, mmoja akaanza kuigizana namna ya kutembea. Kwa hiyo Rafael anamuiga Fabio namna anavyotembea, Fabio anamuiga Rafael namna ya kutembea.
Kwa hiyo alivyoingia hivi ndani, mmoja wao wakati wapo dressing room, Rooney akasema, "Wewe ni Rafaeli." Yule jamaa akasema, "Hapana, umekosa." Akaja baadaye akaingia pacha mwingine, Ryan Giggs, naye akaotea, "Wewe utakuwa Rafaeli," naye akakosea, hakupatia jina. Hawa mapacha wawili walishindwa watu kuwatenganisha. Sir Alex Ferguson baadaye alikuja kuwatenganisha baada ya Fabio kuwa na pete. Kwa hiyo Ferguson alikuwa akiona pete ndo anajua huyu ndio Fabio.
Anajua huyu Fabio.
Na inaambiwa hata mazoezini ilikuwa kuna kipindi inafikia wanabadilishana position bila watu kujua. Makocha walikuwa mafullback. Kwa hiyo mmoja, kuna siku kocha anaweza akamepanga drills mazoezini, akamwambia Rafaeli, kuwa attention na position yako. Majamaa wana swap, wana switch position na mapacha wawili, na waliendelea kuishi hivyo kwa pamoja. Waliishi United kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka 2014, na hapo ndo njia zikatengana. Huyu mmoja akabaki England, huyu Fabio, huyu Rafaeli yeye ambaye alikuwa aggressive sana, yeye akatimkia zake Ufaransa, baadaye akaenda Uturuki, na mwaka 2024 hao mapacha wawili wote walitangaza kustaafu kucheza mpira wa miguu.
Asante kwa kuchagua skripti ya vipindi vya michezo nchini Tanzania. Tunasikika kutokea ghorofani juu kabisa hapa.